Okay. Kwa mara nyingine tena Foxe TV leo tupo na JimamaLaharmonize. Tukasema ngoja tuwaletee hii exclusive mwendelezo wake. JimamaLaharmonize kafikia wapi na kaishia wapi na ile sakata lake la kuhitaji kuonana na Harmonize na kuhitaji labda kuwa na mahusiano na Harmonize kwa sababu ame fall in love na amempenda sana Harmonize. JimamaLaharmonize, habari yako na za toka kitambo?
Mambo freshi, tunamshukuru Mungu tuko salama. Hatimaye tumekutana tena. Karibuni.
Sikukuu ya Eid imeendaje hapo kwako?
Sikukuu ya Idi ndio hivyo. Si unajua tena ukiwa sio Muislamu. Mi ni Mkristo sasa. Kidogo nashukuru Mungu, tunashukuru Mungu amefika Waislamu, siku hiyo imefika salama. Mambo yanaenda vizuri, tumekula pilau la bure.
Majirani.
Kwa majirani, si unajua tena.
Okay, tuanzie hapa hapa kwa majirani. Tokea hili sakata la kutrend, kuhitaji kuwa na mahusiano na Harmonize, majirani zako wamechukua, yani wanakuonaje kwa sasa?
Ndio hivyo tena, si unajua tena. Mtu ukishatangaza vitu kama hivyo, kila mtu atafikiria kivyake, kila mtu atafikiria mambo yake. Kwa hiyo, lakini kiukweli haijanipa changamoto sana kwa majirani zangu. Haijanipa changamoto sana, japo mwanzoni niliwapa shida, lakini kidogo sasa hivi wametulia kwa kweli. Wametulia.
Okay, wengi huwa wame comment vitu vingi sana kutokana na appearance yako, yani muonekano wako, shape yako jinsi ulivyo. Wanasema labda ni Mchina hivi kahusika upande mmoja au nyingine.
Hapana, sio Mchina. Unajua vitu vya kurithi eh? Wanasema vya kurithi vinazidi. Sasa hivi nimerisishwa na bibi. Wala sio Mchina. Yaani wala wasifikiri kwamba ni Mchina. Unajua Mchina ukiutizama unajua ni Mchina, na ukimtizama mtu unajua kabisa hiki ni kitu natural. Kwa hiyo wasio na wasiwasi na mimi, hiki ni kitu natural, kitu ambacho Mungu amekijali, yani kanijali ya mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Okay, JimamaLaharmonize, vitu gani ambavyo wengi wanatamani kuvijua na jinsi walivyo comment, jinsi ambavyo mashabiki wamekupokea kwa ukubwa sana. Mashabiki wa Harmonize wanafurahia kile kitu ambacho unakifanya, wanasema umeonyesha upendo na umeonyesha hisia zako za dhati. Lakini timu pinzani wanasema unatafuta kiki.
Kwenye swala la kutafuta kiki hapana. Swala la kutafuta kiki mimi sitafuti kiki kiukweli. Harmonize mimi nampenda kwa dhati kabisa ya moyo wangu, nampenda kweli, sitafuti kiki na wala sihitaji kwamba nijulikane. Hapana, kama Mungu kakujalia kujulikana utajulikana tu. Bezewei hata ukifikisha miaka 60 unaweza ukajulikana tu. Kwa hiyo mimi sitafuti kiki, nampenda, nampenda kweli, namuhitaji. Namuhitaji japo yuko kimya, Yuko kimya kiasi fulani na inaniumiza, ila sina jinsi nitafanyaje, huenda ni uamuzi wake.
Hivi sasa yupo Kenya mapumziko kutokana na albamu yake ambayo ameifanya. Wewe kwa upande wako Harmonize ushem DM mara ngapi ili kumsumbua sumbua? Unajua mtu ukimsumbua sumbua sana anaona kabisa kuna upendo pale.
Kuhusu swala la kumsumbua naogopa, anaweza kaniblock. Kwa hiyo naogopa saa nyingine nasema da, naweza nikamsumbua sumbua ikafikia hatua kaniblock. Sasa kaniblock nitapataje tena? Kwa hiyo natuma kwa kama na bibu fulani hivi. Vitu kama hivyo, lakini sijamsumbua kihivyo sana. Mimi nikimsumbua ataniblock yule. Si unajua tena superstar ndugu yangu. Nitajiharibia.
Lakini na wewe superstar sasa hivi, JimamaLaharmonize shape lake mjini hapa.
Hapana, mimi sio superstar, alafu sitaki kuwa superstar. Hicho kitu sitaki. Nimetangaza hivi, hata akinipa nafasi sitataka kuwa superstar. Lakini endapo Mwenyezi Mungu kabariki labda nikajulikana, unajua kujulikana ndio superstar. Ndio superstar unatokana na kujulikana mtu mwenyewe. Lakini mimi si uhitaji kwa kweli.
Okay, kuna baadhi ya mashabiki wanasema labda hauendani na Harmonize, labda uende kwa Harmorapa labda.
Jamani, hata kama ndo niko mbaya kiasi hicho kweli? Hapana ise. Harmorapa wala simuhitaji. Harmorapa ana mke wake, na wamefunga ndoa. Hapo hapo Harmorapa ana mtoto na Amber Lulu. Haya mimi naingizaje tena mahusiano na yeye? Jamani, naomba waniache. Nimeamua kumpenda Harmonize, Harmonize, Harmonize tu. Konde Boy, KondeGang. Ndo ninayempenda tu basi.
Okay, lakini mashabiki wakafika mbali sana na kusema labda wewe labda unahitaji pesa labda. Na kama unahitaji pesa basi kuna mashabiki pia wenye pesa ambao wanakutazama na wakufuatilia wakasema basi hebu munipe mimi wewe, hebu mnipe mimi wewe Jimama niishi naye. Kuna watu wanatamani kuishi na wewe, mafans na mashabiki ambao wanakufuatilia kwa sasa.
Ni wengi sana wanahitaji kuishi na mimi, lakini Kiukweli wakae wakijua kwanza mapenzi sio pesa. Mapenzi sio pesa. Kwani wangapi wanapenda mtu choka mbaya kabisa na unakuta umefeel in love kwake? Mimi nimempenda Harmonize sio kwa sababu ya pesa zake. Hapana, nimempenda Harmonize, moyo wangu unachohitaji kwake ni mapenzi tu na si pesa kama watu wanavyofikiria. Mimi nimempenda yeye kama yeye. Na mapenzi sio pesa. Mapenzi ni moyo wa mtu.
Okay, na hao mashabiki ambao wanasema labda dau lipo sasa, limetokea dau labda milioni kadhaa hapo, na tunaona wasichana wamefika mbali sana na kusema wenyewe mali zao au mahali ili watolewe posa ni zaidi ya labda milioni 500 mangapi. Wewe kwako unahisi kigezo gani cha mwanaume sahihi wa kukuoa wewe?
Unajua mapenzi sio mahali. Ukiona mwanamke anataja mahali kubwa sana, huyo hana mapenzi na huyo mwanaume. Yaani hana mapenzi. Unajua mnaweza, haujawahi kukuta mwanamke akamchangia mwanaume mahali? Yaani hiyo ipo. Mimi mahali yangu kiukweli, Harmonize akae kijua tu mahali yangu, yaani apeleke nyumbani kwetu. 500,000 inatosha tu. 500,000 tu, babu akishapata ya chai pale akunywa kipombe chake basi.
Hela sabuni hiyo Harmonize.
Ya hela sabuni tu. Yaani nitake milioni 500. Kwa sababu gani au nitake milioni sijui ngapi? Hapana. Mimi wala sina mahali kubwa kwa sababu ni mwanaume ninayempenda. Hata akisema kunichukua bure, anichukue tu.
Okay, lakini ulifika mbali sana kipindi tumefanya mahojiano ukasema Harmonize ni mwanaume ambaye ana kifua kizuri kuliko msanii Diamond Platnumz. Lakini tunaona kabisa sasa hivi Harmonize kalizika, kanenepa. Kidogo tunaona pale kitambi kitambi fulani hivi. Je, kwa sasa hivi sasa hiyo appearance ya Harmonize kwako bado inakuvutia?
Yeah, unajua lazima, unajua unapolizika unaweza ukanenepa. Wewe usinenepe wewe. Unajua kuna watu wenye mili midogo, hata aloweka kwenye mafuta. Hata aloweka kwenye mafuta hanenepi. Sasa yule mtoto wa watu amelizika na maisha yake, kalizika na ziki zake, kalizika na maisha anayoishi yeye kama yeye. Kwa nini asinenepe? Mwacheni anenepe. Mimi tena hicho kitambi kitoke kabisa. Sasa mnitaka nipapase nini jamani? Nipapase mifupa? Mwacheni mtoto wa watu anenepe. Harmonize mpenzi wangu, wewe jinenepe tu. Jinenepe babangu. Hicho kifua najua kitakuja tu na bado kipo. Kifua kama kipo kipo tu. Mimi nitampenda hivyo hivyo. Hata awe chibonge.
Huyu ndo JimamaLaharmonize na anamaliza maneno yake kutokana na hisia kutoka kwa Harmonize. Team KondeGang nadhani mnajua kitu gani ambacho JimamaLaharmonize amefeel love kutoka kwa Harmonize. Lakini Harmonize yupo Kenya na pale jana akaandika caption kwamba yuko single. Kwa anahitaji mtu pale wa kumliwaza liwaza. Vipi hiyo nafasi?
Ndio hiyo nafasi mimi ndio itumia kwa sababu yuko single. Najua akinipa nafasi atakuwa amenipa nafasi ya kipekee sana kwanza. Hicho cha kwanza. Nafasi ya kipekee, unajua hakuna kitu kumfuata mwanaume ambaye ana mtu wake ni mbaya sana. Kwa sababu yule mwanamke kwanza aliye naye ataweza kuumia na ukapata mabalaa nini, lakini ukidate na mwanamume ambaye hana mke au hana mpenzi kama hivi ninavyomhitaji Harmonize. Harmonize yuko single. Naomba anipe nafasi tu, ata enjoy sana. Ata enjoy.
Mara kwanza ilikuwa ni vigumu sana kutokana alikuwa kwenye mahusiano na Kajala. Sasa hivi yupo single na ulisema kabisa Kajala labda akusaidie ili uwe karibu na Harmonize.
Yeah, Kajala ndo mtu wa kunipa support mimi. Kajala dadangu, kama unanisikiliza, wewe ndo mtu wa kunipa support mimi kwamba jamani mdogo wangu huyu kakupa nafasi, mkubalie tu. Wewe ndo mtu wa kunisaidia. Kajala, najua una uwezo sana wa kuongea na Harmonize na akanipa nafasi.
Okay, kuna vitu ambavyo vinaendelea sana sasa hivi kutokana na Harmonize labda kuwa busy sana na licha ya kuwa na busy lakini anahitaji kuwa na mahusiano ili mradi tu apate kujiliwaza namna moja au nyingine. Kwa upande wake wa kazi labda tuamie, Harmonize unampenda kwenye mahusiano yake au hadi kazi zake labda pia unazipenda?
Mimi napenda paka kazi zake. Unajua ukimpenda mtu unapenda kila kitu yeye alichonacho. Mimi napenda uimbaji wake, napenda jinsi yeye halivyo. Napenda kila kitu kwa kweli kwake. Napenda kiukweli, sio kwa mahusiano tu, hata nje ya mahusiano napenda kazi zake, napenda anavyotengeneza muziki yake. Anatengeneza muziki ambayo imekaa tu vizuri kabisa.
Okay, kitu gani ambacho kingine ambacho au kuambia mashabiki au Harmonize hajakisikia kutoka kwako kwamba yes, nikifanya kitu fulani hivi Harmonize atakipenda sana? Mwanzo ulituambia kabisa kwamba utampikia vyakula fulani hivi vya Kihaya vile na utamfanyia mautundu fulani ambayo tofauti na Kajala na mahusiano yake mengine yaliyotoka. Wewe una kila kitu na vigezo vyote vya kumfanyia Harmonize aka Fresh.
Yeah. Hicho ndo cha kwanza. Unajua mwanamke bwana, wife material. Yaani kama ni wife material hapo mwanamke kapata. Hicho cha kwanza. Wife material ni mwanamke ambaye anaweza kumhandle mwanamume, iwe ni ndani, iwe ni nje. Kwa hiyo yule naweza nikamhudumia, yani kwanza yani mwenyewe atashangaa. Yaani akinipa nafasi, hey, sio kumpikia tu. Kwanza yani akitoka ndani hata nje hawezi kumgusa kwenye nguo yake. Kiukweli hiyo nafasi ni kubwa sana kwake.
Wacha we.
Sana tu. Yaani nakupenda Harmonize popote ulipo, jamani. Yaani nimekupenda sana. Nimekupenda, nipe tu nafasi uone. Nipe nafasi uone wife material anavyoishi au anavyotakiwa kumwendo mwanaume wake.
Lakini pia JimamaLaharmonize mashabiki pia wakafika mbali sana na kusema labda haumjui Mungu labda.
Mimi Mungu namfahamu sana, nampenda Mungu na namtumikia Mungu sana. Na unajua ukifuatilia katika maandiko, kwanza Harmonize ashukuru Mungu kwamba maandiko yake yametimia, kwa sababu Waislamu Qur'an kuna sehemu imeandikwa kwamba mwanamke anapompenda mwanaume anaruhusiwa kumwambia. Kwa hiyo hicho kidogo nimempa support, hata kwa Mungu anaweza kupata nafasi kubwa sana. Mimi namjua Mungu, nimelelewa katika dini sana tu. Namjua Mungu na nampenda na najua Mwenyezi Mungu anamuongoza kila mmoja na naamini atamuongoza Harmonize, atanipa nafasi. Nina imani hiyo.
Okay, na tulifika mbali sana ukasema Harmonize hata akiamua tu kuoa wanawake wawili watatu, wewe uko sahihi kuwa naye.
Cha kwanza kiukweli mimi kwa jinsi ninavyompenda sidhani kama nitakubali aongeze mwingine. Yaani hapo hapo hamna. Yaani mimi akishanipa nafasi yeye afanye tu huko, ila sio kusema analeta. Yaani huyo kwanza atakayeingia ndani mwangu, yaani atakaye nikuta mimi, cha moto atakiona. We mapenzi yanauma bana, sikwambie mtu wewe usione eti wake wenzi wanakaa hivi eti wanapendana sijui nini. We wasikudanganye, kuna muda roho inauma. Kwa hiyo mimi nimweke tu wazi, hata kama atafanya yeye afanye tu, lakini sio kusema kwamba amenioa mimi amuoe na mwingine. Hamna.
Okay, unaionaje Nobody ya Anjella?
Ni ngoma nzuri sana. Mtoto yuko vizuri. Unajua mimi ninachompendea Anjella ni binti ambaye kwanza hachuji sauti. Sauti anaimba sauti yake ile ile. Atengeneze sauti, ataki sauti itengenezwe nyororo sio ikaeje, hapana. Anjella kiukweli hiyo ngoma ameitoa nzuri sana. Iko vizuri sana. Nimeipenda kwa kweli. Na Mungu amjalie aendelee vizuri, aendelee kupambana. Apambane kwa kweli. Kwa sababu kwanza yuko sehemu salama. Unajua ukiwa kwa KondeGang kidogo unakuwa ni sehemu salama. Unajua utatetereka wakati wowote. Utakuwa uko vizuri, utaendelea kupambana kwa sababu amekaa na mpambanaji. Basi naamini atasonga mbele sana.
Okay, lakini watu wamefika mbali sana, labda Anjella anakuwa mnyonge fulani kutokana na matatizo ya mguu wake na kidogo inamnyima nafasi ya kufanya vitu bora sana na vitu vizuri sana. Lakini wengi wanasema labda ni mwanamke ambaye ana mapungufu yake. Lakini tunaona amekaza na anafanya game poa sana. Kwa upande wako wewe unahisi kasoro za mwanamke fulani anaweza kukosa mwanaume wote wa kumuoa au Anjella anaweza kukosa mahusiano?
Hapana, unajua katika hii dunia bana, cha kwanza unapokuwa na nafasi ya uzima ama Mwenyezi Mungu kakubariki kila kitu, mshukuru Mungu. Unajua tatizo alilonalo Anjella linaweza likampata mtu yeyote yule, ama mimi ama wewe, kutokana tu na mazingira ambayo unaweza ukashangaa ukadondoka tu pale ukaumia mguu tayari ukawa kilema. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kumshukuru Mungu anapokupa nafasi, na wala hicho kitu mdogo wangu Anjella kisimkatishe tamaa kuona kwamba ni mtu ambaye yuko tofauti. Hapana, ni mtu ambaye ni mwanamke aliyekamilika, na sio kwamba anaweza kukosa mwanaume wa kumuoa. Hawezi kukosa mwanaume wa kumuoa kwa sababu ya udhaifu alionao, na hakuna mwanadamu aliyekamilika. Yaani mwanadamu aliyekamilika hayupo, hata uwe mzuri kiasi gani, wanadamu kasoro yako utaiona tu. Kwa hiyo wewe ni kupambana tu. Unapoamua kupambana, usijali madhaifu ulionao au mapungufu ulionayo. Pambana tu. Kwani mimi wangapi wanasema, "Muone huyo mnene ana unene gani? Mapingili pingili." Kuna mwanadamu ambaye mnene ana mapingili? Kwa hiyo changamoto kama hizo ni nyingi. Unapoamua kufanya kazi, fanya kazi. Usijali watu na wewe usijiweke unyonge kwamba mimi niko hivi. Hapana. Pambana kwamba mimi nimeamua kutafuta, nitafute. Kwa hiyo mimi sijaona kasoro yake Anjella. Yeye apambane tu. Kwanza anaimba vizuri, yuko vizuri, ni binti ambaye yuko very very smart. Kwa hiyo hapambane tu kiukweli, na Mwenyezi Mungu amtie nguvu, aendelee kumbariki, amsaidie, afike mbali.
Okay, nadhani unafuatilia vitu vingi sana na mojawapo umesema kasoro yako watu wanasema labda chibonge. Yaani kibonge sana, una minyama minyama. Kwa hiyo kitu gani ambacho wewe unahisi una kasoro kwako?
Mimi sina kasoro. Yaani kwanza mimi Kiukweli hapa nilipo namshukuru Mungu, mimi ni mzuri. Yaani yeye anayesema mimi ni mbaya yeye ndo mbaya. Mimi ni mzuri na najiamini kwa kila kitu. Yaani najiamini hivi sasa. Kiukweli wanadamu, unajua kwanza katika ulimwengu huu wa sasa hivi ukitaka kufanya kitu usisikilize watu. Fanya wewe kama wewe. Mimi nikisema nisikilize watu, kiukweli ningeweza ningejificha hata kwenye udongo nikasema acha nijifunike tu. Lakini naamua tu kufanya kwamba mimi nimeamua kufanya kazi, acha nifanye kazi. Acha nitafute kitu ninachokihitaji, moyo wangu unahitaji nini? Ndio maana unaona niko hapa. Wengi wanasema mimi mbaya, sawa kweli mimi ni mbaya, lakini mimi ni mzuri. Ni mzuri. Yaani katika wanawake wazuri kuitwa na mimi natoka kwa kweli.
Napita mbele.
Yaani kifua mbele kabisa, yani kwamba na mimi nimo. Acha tu waongee. Kila mtu na unajua mwanadamu kila mtu na utizamo wake. Kuna mwingine huyu naye. Kuna mwingine huyu naye, lakini mimi najiamini. I'm a beautiful girl, I'm a beautiful woman. Mimi ni mzuri kwa kweli.
Okay, huyo ni Jimama na anajimaliza maneno yake, na kama unavyoona hapo ni mwanamke ambaye anavutia na shepu lake, au vipi? Unahisi kitu gani labda ambacho wanaume wengi wanakipenda kutoka kwako?
Unajua mimi kiukweli Mwenyezi Mungu namshukuru sana. Kwanza kila mwanaume anaponiona mimi kuna kitu tofauti anachovutiwa. Kuna mwingine atapenda umbo langu, kuna mwingine atapenda macho yangu haya madogo, kuna mwingine atapenda lips zangu, kuna mwingine mashavu. Kwa hiyo kila mwanaume anavutiwa kwa mwanamke kitu hiki kimoja tu, wala sio zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mwanaume mimi ananipendea nini zaidi, hapana. Hicho siwezi, kwa sababu kila mtu anakuja na kitu anachovutiwa kwangu.
Lakini naona comment nyingi hapa wadau wanasema shepu. Wewe unahisi shepu yako ndo tatizo la wanaume wengi kukusumbua labda?
Yeah, na hicho kinaweza kuwa kigezo kikubwa sana. Mwanamke nimeumbika jamani.
Hivi hilo shepu yako lini, yani miaka gani ambayo ulishaanza kujitengeneza hilo shepu? Umechukua muda gani kulitengeneza hilo shepu lako?
Mimi sijalitengeneza. Unajua shape bana inajileta mwenyewe yenyewe tu. Unajua unapokuwa binti unakuwa na shape fulani nzuri nzuri hivi. Kwa hiyo ukishapata mtoto, yule mtoto ndo anakubadilisha wewe. Kwa hiyo mimi nilibadilishwa baada ya kupata mtoto ndo nikabadilika, nikaona nazidi kubadilika, mwisho wote nikapata shape.
Na sio mchina kama watu wanavyosema kwenye ma comment.
Sio mchina. Sasa mimi mchina nitamtoa wapi ndugu yangu? Maisha yenyewe magumu. Nikaweke mchina. Hiyo mimi mazala hayo, mimi malazi hayo nataka ya nini? Hii ni kitu OG. Yaani OG kabisa.
Okay, kuna watu wamefika mbali wanasema pambana dada, yani pambania hisia zako. Utampata na penzi la Harmonize utalipata. Vipi sasa huo upambanaji wako? Watu wa Harmonize karibu au Harmonize mwenyewe, ushaona chembe chembe za kuona kitu ambacho unakipambania kinafanikiwa?
Kiukweli hapo bado ni pagumu sana. Ni pagumu sana kwa sababu napambana kiukweli. Napambana ila sitakata tamaa. Yaani sikati tamaa kabisa. Taendelea kupambania moyo wangu nataka nini. Sikati tamaa. Ni watu yani niseme hata watu wa karibu wa Harmonize hamna aliyenitafuta. Hamna aliyenitafuta zaidi ya watu wabaki tu kwamba bana hebu kazana kazana tuone tutafikia wapi, mambo kama hayo, wengi wananitia moyo. Lakini yeye kama yeye na watu wake hamna aliyenitafuta. Lakini sikati tamaa, naamini tu Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Ipo siku ataoteshwa hata ndoto tu ya kunipenda mimi Harmonize. Naamini. Tena sio kama sio kuiota leo basi kesho ataiota. Naamini atanitafuta.
Unawaambia nini sasa watu ambao labda wanamponda Harmonize na wanamchukia Harmonize kwamba afai, kwa nini anashindana na kaka yake ambaye alimtoa kwenye music?
Kwanza nataka niongee na mwanadamu kama mwanadamu. Unajua unapoumbwa na Mungu kaumba vitu viwili, kupendwa na kuchukiwa. Sasa wewe ukitaka upendwe tu huwezi kuendelea. Lazima watu wakukuchukia wawepo, lazima watu wakukuponda wawepo, na wale wakukusifu. Yaani ukiona kila siku wewe ukipita unafanya vizuri, wewe jua sio sahihi. Kwa hiyo na hii watu kusema kwamba anashindana na Diamond kakake, sidhani kama anashindana naye. Yule mtoto yuko busy. Yaani hata watu wengine wanaoongea saa nyingine wawe na aibu. Yule Harmonize yuko busy na mambo yake. Kwanza hata kuangalia wewe anafanya nini, wewe anafanya nini, hamna. Alafu kitu kingine, ushindani kwenye mambo ya sanaa upo. Huwezi kukaa tu eti wewe unataka tu eti unaogopa kushindana na mtu fulani kwa sababu watu wataniona vipi. Hapana. Yeye apambane, kama anashindana naye ashindane naye, na yule kama kaka naye apambane kivyake, kwamba mdogo mtu kwa nini mimi anizidi? Hebu na mimi niongeze juhudi. Mambo kama hayo. Ushindani kwenye muziki ni kitu kizuri sana. Huwezi kusema kwamba wewe utabaki tu pale pale unaogopa kushindana kwa sababu huyu ni mkubwa wangu, hapana. Au mimi naogopa kushindana naye kwa sababu huyu ni mdogo, watu watanionaje? Hicho kitu mimi nakataa. Hapana. Na yule mtoto
Okay, JimamaLaharmonize, lakini watu wanasema ukipambana sana kuhusiana na mahusiano Basi ukiona kama mafanikio hayaji, unaenda hata ng'ambo ya pili. Kama dini imekuwa haijasaidia, Mungu hajasaidia, basi hata upande wa pili watu wanaendaga kuloga yani. Wewe vipi, ushafikia hiyo hatua kwamba labda Harmonize ukamwekea vitu fulani?
Awe, hapana jamani, sijawahi kufikiria hicho kitu. Sijafikiria. Mimi naamini unajua hakuna kitu kizuri kama mapenzi ya kupendwa na yani ya Mungu awaunganishe. Ni vizuri sana kuliko nguvu za giza. Nguvu za giza siku ziki expire tunafanyaje jamani? Hauko wala sijafikiria kwa kweli. Sijafikiria kabisa. Mimi najua atanipenda. Naamini hicho kitu. Yaani Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake, atanipenda. Na yeye mwenyewe atafurahi kwa kweli.
Okay, unawaambia nini watazamaji ambao labda wanakuponda na wanakukatisha tamaa?
Mimi cha kuambia sina kwa kweli. Kwanza nafurahi, unajua katika maisha bana lazima uwe na vitu viwili, kukubaliwa na kukataliwa. Kwa hiyo nafurahi kuona wapo wa kukataa, wapo na wakukubali. Mungu awabariki wote, wote ni watu wangu, wote ni support yangu, wote wako pamoja na mimi. Kwa sababu asingeweka comment pale tusingejua kama kuna watu wanatufuatilia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana na nawapenda, nawapenda wenyewe waendelee tu. Unajua kuna watu wengine wanatukana na wengine wamejaliwa kutukana. Hii unaweza ukatamani simu itupe, lakini utafanyaje? Kwa hiyo wala sina wasiwasi na hilo. Naamini Mungu yupo, mambo yatakaa vizuri na kila mtu atakuja kunikubali.
Okay, JimamaLaharmonize, nadhani tumepata mawili matatu hapa kutokana na ile interview ambayo tulifanya mwanzo. Nadhani mkiicheki hapo mtajua vitu gani ambavyo mwanzo tulikuwa tumeviongelea, na mwanzo alikuwa tayari ameshafunguka vitu vingi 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 sana ambavyo leo ndio ilikuwa mwendelezo yake ambao tumefanya hapa, na nadhani mnajua vitu vingi, na bado hajakata tamaa, na bado Harmonize hajajibu kitu chochote kutoka kwa mwanadada JimamaLaharmonize, Muhaya huyu. Okay, usiache kusubscribe hapo chini na kucomment vitu gani ambavyo unahisi ni sahihi kwa upande wake na vitu gani ambavyo sio sahihi kwa upande wake. Na kama unavyojua mahusiano yanaumiza sana, au vipi? Thanks, one love.